Hakika ufalme wa Bumanamu ni ufalme mzuri na wenye kupendeza sana. Najivunia sana kuzaliwa katika ardhi ya Bumanamu. Hakika kila mtu ambaye alikuwa anapita karibu na utawala wa Bumanamu alitamani kuishi katika utawala huu milele. Naishukuru mizimu ya Bumana kutujalia mtawala ambaye ni bora na mwenye kujali uhalisia na maisha ya raia wake. Mtawala Godobo, tukushukuru kwa mambo mema na mazuri unatufanyia, na natamani siku moja kufanya kitu kikubwa cha kukufurahisha na cha kujivunia ushujaa wangu kwako. Nataka kuwa shujaa wa kihistoria katika ardhi ya Bumanamu. Izidi kutawala amani na wapatikane mashujaa zaidi.
Bumanamu! Bumanamu! Mtawala Godobo! Mtawala Godobo! Basi ndugu zangu wa Bumanamu, leo hii tumekusanyika hapa ili tusikize kutoka kwa mtukufu mfalme wetu. Ana machache ya kutueleza sisi. Kwa hiyo mtulie hivyo hivyo tunapomkaribisha mtukufu mfalme wetu.
Nina furaha sana, nafarijika, bila shaka nanyi mnafurahi. Nimewaita hapa, nataka niwakumbushe jambo moja tu. Bila shaka wote tunatambua siku chache zijazo tunaingia kwenye msimu wa baridi. Kipindi hiki huwa kigumu kwetu na kinakuwa cha ukame, chakula hakuna. Hivyo basi ni jukumu letu sote kuhakikisha tunahifadhi vyakula tulivyo navyo, kwani msimu huu wanyama wote wanaenda mbali. Hivyo basi ili furaha iendelee katika himaya yetu hii, ni lazima tuwe na vyakula. Nimeeleweka?
Umeeleweka mtawala.
Nawatakia amani.
Mtawala Godobo!
Aishi maisha marefu na mizimu ya Bwana upande wake milele.
Mtawala Godobo!
Aishi maisha marefu na mizimu ya Bwana upande wake milele.
Mtawala Godobo!
Aishi maisha marefu na mizimu ya Bwana.
Mwendeme, Kezemo, ni ninyi?
Ndiyo, ni sisi.
Mbona muda huu huku?
Ah, acha tu, leo tunatembea.
Na mbona naona taswira ya binti mgeni ambaye sijawahi kuiona kabla?
Huyu ni
Ni kweli mimi ni mgeni hapa kijiji cha Bomana. Nimetokea falme za mbali.
Ni hatari sana kwako na kwa wenyeji wako. Vipi mfalme amepata taarifa hizi?
Usijali, mbona zitafika mapema?
Ilipaswa muwe katika jumba la kifalme na binti mfalme, ila nyie mko na mgeni huko.
Ila tuomba utufichie hii siri.
Sawa, sitomwambia mtu yoyote, nitaificha siri hii. Ila mnajua kabisa hivi karibuni anatakiwa kutolewa binti mfalme katika macho ya wanabumanamu, na tuna hamu kubwa sana ya kuona sura yake. Hivyo basi yapaswa mrudi katika utawala haraka na mapema.
Na pia una bahati sana,